Bana MZARAMO, umeshuhudia mechi ya Azam dhidi ya Singida. Umeionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri na nilijua kwamba mechi itakuwa nzuri kwa sababu waliokutana ni wapinzani. Kila mtu anaonekana kwamba anajua. Singida anajua na Azam anajua. Hata ukikaa ukiangalia katika ile top 4 hawa wanaweza wakawiana. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpira, mpira ulikuwa burudani nzuri, nimeenjoy.
Umeonaje wa Brazil ambao wanazungumzwa sana kuanzia kwenye usajili, uwanjani na mpaka Azam sasa wameanza kuwamezea mate wa Brazil wa Singida?
Leo walifunikwa. Ule mpira ambao nasikia wanazungumzwa leo sikuuona. Nimeona tu show game kwa mbali, lakini umeona kabisa mwisho alivyofanya sabu ile ya Hamisi Tambwe na Meddie Kagere, ukaona timu sasa inakuja. Lakini mwanzo ulikuwa unaona katikati ilikuwa hata dalili ya kusema kwamba watapata goli hakuna. Lakini walivyoingia kina Kagere ukaona kwamba kasi imekuja. Kwa hiyo ina maana wakiwa wanakuwa wanachezesha kwa ajili ya majina, mwisho wa siku watakuwa kama hivi, wakifika wanaangukia pua wanaondoka.
E bana, kileleni pale ndugu zenu wanazidi kuwasogelea na leo mpata ushindi wa magoli 2-1. Pana shaka kabla ya mechi hii kuanza ulishuhudia kidogo walichokuwa wanakifanya uwanjani. Ulionaje mechi yao?
Wa kawaida Ruvu Shooting walikuja kupambana, lakini nimeona katika sehemu ya kuruka vichwa kwenye mabeki hawakuwa vizuri, kwa sababu magoli yote wamefungwa design hiyo hiyo. Ina maana kama wangekuwa kweli wanaruka vizuri kule nyuma, basi lolote lingeweza kutokea, lakini kwenye kupiga chini, piga sambusa na nini, walishindwa kuwafunga. Mipira yote waliowafunga ile mipira iliyoinuka juu. Kwa hiyo mabeki wa Ruvu Shooting leo hawakuwa wazuri kwenda hewani. Ina maana walikuwa wakienda wao, wakienda wanapiga vichwa wao, hicho ndo kilichowaponza. Lakini kwa mpira wa chini tukiangalia sambusa hatukuona, lakini jana umeona watu wanapiga sambusa wanaondoka. Tofauti na
Chini ya Juma Mgunda.
unasema Pep Guardiola mnene. Wanapiga sambusa watu wanaondoka, mpira unaufurahia na mpira. Lakini leo tumeangalia pale tumeona
Mbona yuko papato papato?
ile wanasema mkokonokwa.
Ndio nini hiyo?
Mkokonokwa si ile goli ndo ile, ndo ile.
Mkokono.
Umeona goli la kichwa lilopigwa jana, ilipigwa kichwa cha kupiga mbizi, sio hivi kichwa cha mbizi. Kwa hiyo beki hajui mpira uokoe na kitovu au uokoe na paja na nini. Ukamuona Habibu Kyombo karuka kichwa cha kuslide, pamoja walimbeza watu, lakini anaonyesha sasa kitu gani anachotakiwa afanye. Lakini ukimwangalia jemedari, mkuu wa majeshi Jenerali Fili aisee hatari.
Generali
Ukimwangalia kwenye ligi ndani ya mechi 4 kila mechi kabalakota kunyavu. Lakini ukimwangalia pia kimataifa, tumecheza nje ndani, ana goli zake 3. Alafu hatukucheza na Zalani, tumecheza na timu ambayo inahitaji, ana 3 ye mguuni mwake.
Bana, leo Tuisila Kisinda amecheza, mmoja ya mchezaji ambaye wakati anasajiliwa yalizungumzwa mengi, Onyango anataka kuondoka kwa sababu Tuisila amekuja na nini na nini. Umeonaje uwezo wa Tuisila Kisinda leo?
Onyango akusema anataka kuondoka. Onyango kabla ya Tuisila kuwa kwamba wanahitaji aje, Onyango alishaomba kuondoka na alizieleza mwenyewe sababu kwamba kocha wake Zoran Maki hakuwa kwenye mipango naye. Mwenyewe alieleza wazi tu aliyojiwa akasema. Kwa hiyo alikuwa anaondoka kwa sababu kocha hana mipango naye. Ina maana inawezekana kwa kocha alimwambia pasina panzia, ndio maana amesema vile. Lakini tumemuona leo Tuisila. Si tunasemaga ile kazi bure. Anafanya kazi kubwa alafu si uliona ile moja imepaa, katoka huko vizuri, lakini kufika pale ndio maana anasemaga swala aliozeeka, hamna kitu.
Swala lozeeka.
Swala aliozeeka, anakimbia mbio, baadaye huko mbele haoni afanye nini.
Bana.